Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sijui kama ulinielewa ama vipi, labda niweze nilikuwa natoa taarifa ya uchaguzi wa 2015 kwamba pamoja na kuwa palikuwa na wagombea pia CHADEMA waliweka mgombea ubunge, mgombea wa CUF alipata zaidi ya 50% ya kura zote. Lakini pia nikaeleza matokeo ya uchaguzi wa 2015, viti 13 vya udiwani, kuna kata 20, CUF ilishinda viti 13, CCM ilishinda viti 7. Kati ya hivyo viti 7, vinne ambavyo CCM walishinda walipata chini ya 50% ya kura zote, na kama ungechanganya kura za CUF na za CHADEMA, vile viti vinne vingeenda kwa mgombea wa CUF. Sababu ya mantiki ya kueleza hii ni kwamba CCM katika jimbo la Liwale hawana nguvu. Kwa hiyo katika kwenda kumvamia Kuchauka ambaye alikuwa mwana CCM mpaka 2010, aondoke aingie CCM awe mgombea, kama ungefanya uchambuzi wa matokeo na hali ya siasa ya Liwale, ungejua kabisa kwamba kwa mgombea huyu kumrudisha ni kujitafutia matatizo au ashinde kwa mabavu, jambo ambalo si sahihi, na hususan ikiwa kweli wewe kama Dr. Bashiru ni mfuasi wa Mwalimu Nyerere. Tunaomboleza kifo cha Mwalimu Nyerere tarehe 14 Oktoba. Leo tarehe 13 Oktoba, kwa sababu wala halikusaidii wewe kuongoza nchi, utumie mabavu, upige watu, uumize watu ili ujitangazie ushindi kwenye jimbo la Liwale. Ndio sababu ya kutoa utaratibu huu. Lakini pana hoja hii ya nania wabunge wetu wanaohamia CCM na madiwani. Ni kweli kabisa watu wa kwanza kuwashutumu ni wale wanaohamia, lakini linalostajabisha, na ndio hapo inakupa alau ishara na mtu yeyote anayetaka wala hahitaji kuwa mchambuzi wa hali ya juu sana. Mtu anahamia chama cha CCM, alafu huyo huyo aliohamia chama cha CCM anakuja kuwa mgombea wa CCM kwenye uchaguzi mdogo. Hivi kweli hapa mazungumzo hayajafanyika hapa kabla ya huyu bwana kuhama? Kimantiki tu, itakuwaje mtu ahame na huyo huyo alohama ateuliwe kuwa mgombea? Wana CCM waliosota ndani ya CCM, Liwale palikuwa na mgombea 2015, nadhani alikuwa mama, alikuwa anashambuliwa kweli, anabezwa na Kuchauka. Sasa hawa waliokuwa wanabezwa wamewekwa pembeni, Kuchauka ndio mgombea. Hivi kweli hapana mazungumzo hapa? Na kama tunahitaji kupambana na rushwa, matumizi ya dola, matumizi mabaya ya dola ni sehemu ya rushwa, ni ufisadi. Huwezi ukatumia vibaya dola na hapo hapo ukajinasibu kuwa unapambana na ufisadi. Kwa hiyo ni mambo ambayo inatubidi wachambuzi tuweze kuyapima. Lakini wale wanaohama wanadhoofisha demokrasia, na taratibu zinazotumika ndani ya CCM pia zinadhoofisha demokrasia ndani ya CCM. Kwa hiyo sisi amehama, sina matatizo, lakini basi kama tunarudia uchaguzi, ule uchaguzi ufuate taratibu, dola isitumike na watu wasitishe, Wakaacha kujitokeza kupiga kura. CUF inagombea kwenye chama. Unapoenda kujaza fomu, huwezi ukasema kwamba mimi nagombea kupitia Ukawa. Ukawa haijasajiliwa kama chama, ni makubaliano ya nje ya taratibu, lakini mtu anagombea kama CUF. Na problem moja ambayo ilijitokeza ndio nakueleza hii, upande wa Liwale. Liwale tulishakubaliana kwamba ni ngome ya CUF, lakini wenzetu wa CHADEMA 2015 walituwekea mgombea. Hata katika kata mbalimbali pia walituwekea wagombea, na kata hizi nne ninazozitaja hizi tulizipoteza kwa sababu ya kuwepo na wagombea wa CHADEMA, pamoja na kwamba tulikubaliana kata hizi waachiwe CUF waweze kugombea hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.